Nimepata nafasi fupi leo niweze kuzizungumza. Jambo lingine ambalo ningependa kulifafanua au kulizungumza, sio kila kitu utakuwa unafahamu, na hapa ningeomba nieleweke vizuri. Kwa mfano, unaweza ukawa na taaluma nyingi sana, lakini watu wakakujua kwa taaluma moja au mbili au tatu, lakini inapendeza zaidi watu wakakujua kwa taaluma moja. Haimaanishi huna taaluma nyingine, lakini utakuwa mbobezi kwa taaluma moja. Na hii inaleta au inafanya baadhi ya watu wengi waendelee kuonekana ni watu wasiojiheshimu, ni watu wenye tamaa, kwa sababu kila kitu anajua yeye, anafanya yeye. Hapana, si sawa. Kwa baadhi ya mtazamo mwingine ni sawa, kwa sababu anaamini hivyo, anaona ndio njia bora, kwa sababu lazima ufahamu kila mtu Mungu kampa uelewa wake, mtazamo wake, na anavyojitathmini au anavyojikagua, anaona hiyo ni sawa. Lakini kwa baadhi ya watu, kwa sababu umependeza hujapendeza, uko sawa au uko sawa, wewe unaweza ukajiona uko sawa, lakini anayekutazama nyuma au anayekutazama ndipo anapogundua uko sawa au hauko sawa. Hili lazima watu walizingatie na walijue, na ni lazima ulinde heshima yako, utu wako. Usikubali kutumiwa, usikubali kutojiheshimu. Ni lazima ujiheshimu, ni lazima uwe na msimamo kwa kile unachokifanya katika safari yako ya maisha. Usipende na haitopendeza kutumia mawazo ya mtu mwingine. Unajua kuna mtu anazungumza, ukimsikiliza unaona kabisa huyu anachokisema si cha kwake, katumwa na mtu fulani au ni mawazo ya mtu fulani anayawakilisha au anayaeleza, lakini si akili yake, anasukumwa na kitu kingine. Nikaona ni vyema ni shauri na nieleze hili si jambo zuri hata kidogo, kama unajiheshimu, kama unajiheshimu. Lakini kama hujiheshimu, ni rahisi kwako kutumika, ni rahisi kuwa spika wa mtu mwingine. Lakini watu wenye kutafakari kwa kina, wenye kujiuliza kwa kina, watagundua na watajua anachokisema huyu si cha kwake, ni akili kuambiwa. Katika safari ya tafiti, katika safari ya maisha, ni lazima kujiepusha na mambo hayo, kuwa na msimamo mzuri kwa kile unachofanya, kwa kufanya unachojua na kujua unachofanya katika safari yako ya maisha. Nimeona katika muda wangu huu mfupi nilioupata leo, katika yale nitakayoongea kupeleka katika jamii ambayo inanifuatilia, kwenye kila hatua ninayopiga ni vyema wasikie, na haya yanaweza yakawa ni chachu au ni msaada kati ya yale ninayoendelea kuyaonesha katika mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii imetusaidia sana kujulikana, lakini vile vile watu kufahamu baadhi ya watu taaluma zetu.